Kwa hiyo yule bwana anasema baada ya yule mzungu kuzubaa ndiyo akaweza kuua wale watu. Kwa hiyo kumbe watu wakizama baharini, hata uokozi unatakiwa uwafikie mapema, wapate msaada mapema. Lakini kwa sababu ya ulimwengu wa roho unaokuwa unashughulika na kuwaua, wanafanya tu boti zingine injini zisiwake, meli zingine ambazo za uokozi labda injini zisiwake, yaani kutokea tokea tu mambo fulani fulani, network ikatike, yaani kutokea kitu fulani fulani tu kizuie ili watu wafe. Halo?
Amen.
Kwa hiyo katika kesi hiyo yule mzungu akisema in the name of Jesus, watu wanasalimika. Wanasalimika pamoja naye. Halo?
Amen.
Unajua wakati Mtume Paulo anasafiri, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea usiku akamwambia, wewe na hawa watu wote unaosafiri nao hakuna hata unywele wa mtu utakaoanguka chini. Halo?
Amen.
Hakuna mtu atakayekufa wala hata unywele wake. Kwa nini? Wako na Paulo mtume na kazi ya mtume hajaimaliza. Kwa hiyo the boat was capsized. Ile mtumbwi au ile boti waliokuwa wamepanda, ile meli waliokuwa wamepanda, wanaita merikebu, waliokuwa wamepanda wakati ule ilipinduka ikapasuka vipande vipande, lakini cha ajabu hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Ilikuja kupinduka mahali ambapo palikuwa ni karibu na miamba miamba na nini, wakasogea pale nchi kavu, wakaweza kuogelea wote wakasogea nchi kavu na hakuna aliyezama hata mmoja. Halo? Lakini meli ilipinduka. Merikebu ilipasuka pasuka kwa sababu ya mawimbi makali. Sasa kwa sababu ya yule mzungu kuwepo mahali pale na akiwa anahitaji jina la Yesu, watu wote wanaomzunguka wakawa wako salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jina la Yesu ni ngome. Haleluya. Wewe ukilitaja popote unapolitaja, ujue unajizungushia nini? Ngome. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukilitaja jina hilo, lakini usisahau, kumbuka mwenye haki ukimbilie.
Amen.
Usisahau.
Amen.
Sio kila mmoja analitaja, wengine wanalitaja, wengine wote wenye dhambi, wengine wote wasioamini wanalitaja na linawasaidia wakitaka kuokoka tu, yaani kusamehewa dhambi. Lakini kwa habari ya ulinzi dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga, halitafanya kazi kama wewe sio mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Nisikize kwa makini. Jina la Yesu halitatenda kazi kama wewe sio mwenye haki. Ukiliitia halafu wewe ukawa sio mwenye haki, halitatenda kazi. Halo?
Amen.
Kwa hiyo wachawi watakukalia usiku hata kama baada ya kulitia jina la Yesu. Halo? Kama wewe sio mwenye haki.
Amen.
Ila ukiwa ni mwenye haki, hata ukisema katika jina la Yesu naenda kulala. Haleluya.
Amen.
Umemaliza, umejizungushia pale ulinzi. Haleluya.
Amen.
Apostle Arome alikuwa anasimulia, anasema mtu mmoja, anasema yeye alikuwa amewahi kuwa chini yake wakiwa wanatumika naye miaka hiyo ya nyuma. Anasema yule bwana alikuwa hanaga maombi marefu. Yaani akienda kulala au akiamka ananena tu kwa lugha. Como satabaradia suseke paradia obobo sababa ado adubebela tima kasatai. Amen. Anaendelea shughuli zake. Akifika sokoni, viwete, vipofu, viziwi, yani miujiza ni hapa na hapo. Hana kama maombi marefu. Ila ikifika ule somo kapabalate seselia bakalatuze beleatia boy in the name of Jesus, amen. Analala. Halo?
Amen.
Yaani yeye ni katika jina la Yesu kobo satara baba yata analala. Halo?
Amen.
Jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alichokuwa anajali tu, anajua jina la Yesu mradi ninalo, mchawi hawezi kunigusa kwa sababu sijaomba maombi marefu.
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe usiye na imani ndiye unaomba maombi marefu ili mchawi asikuguse kwa sababu huna imani. Halo?
Amen.
Kwa sababu huna ufahamu na huna imani. Lakini wale wenye imani anajua kabisa kwamba nitakapotaja jina la Yesu niko ndani ya ngome.
Okay. Ili mtu aje kuniua lazima amuue kwanza Yesu. Mwaka 2018 somewhere huko. 18, 17, 18, 19, 17, somewhere huko. Nyuma sana. Sina uhuru wa kukwambia. Kwa hiyo haleluya.
Amen.
Yesu ndani yangu, mimi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama mimi nimo ndani yake, manake mtu ambaye anatakiwa aje kuniua, anatakiwa amuue kwanza Yesu. Haleluya. Kisha aniue mimi. Tembea na ufahamu huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tembea na ufahamu huo kwamba ukiwa uko ndani ya Yesu, mtu akitaka kuua wewe, amuue kwanza nani? Yes. Haleluya.
Amen.
Tembea na huo ufahamu kwamba nikiwa niko ndani ya Yesu, nimo ndani ya ngome. Haleluya. Ili mradi mimi ni mwenye haki, nimo ndani ya ngome. Haleluya, haleluya. Debora, tuwe pamoja. Haleluya, haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu, umo ndani ya ngome. Mnakumbuka pia kwamba imeandikwa ya kwamba Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kwa jina la Yesu kila goti na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tulisoma juma ngapi ile? Jumatano. Hello? Jumatano ile kama mnakumbuka tulisoma hapo hiyo Mithali 18 mstari wa 10 kwamba Mungu naye huwalinda watu wake. Kwa sababu ya muda sitaendelea huko mbele nilikotaka kuendelea kwenye hicho kipengele. Ninaomba nije kwenye kazi maalum yenyewe ya leo. Haleluya.